Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Naam, mtazamaji wa Costa TV, habari za kwako? Hapana shaka ujambo, mzima wa afya kabisa. Na leo tunakuletea mustakabali wa uchambuzi wa soka kati ya mechi kali kabisa ambayo inawahusu Pamba FC ya Mwanza na Yanga ama klabu ya Yanga, wananchi wa Da Young Africans ambao unatajwa kuwa ni wavuta ni kuvute, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu huko Mwanza. Sasa kilichotuvutia zaidi kukuletea taarifa hii mtazamaji wetu wa Costa TV ni kuhusiana na kuwepo taarifa kwamba mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda amejitangaza kwa muda na kujitenga, yani amejitenga kwa muda na timu ya Pamba ambapo yeye yupo kama mlezi wa klabu hiyo. Yani kama inavyofahamika kwamba Mheshimiwa Saidi Mtanda yeye ni mlezi wa Pamba FC ili kuipa chagiza zaidi kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ya kitaifa ambayo wamekuwa wakishiriki. Sasa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Pamba, huyu Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye ni inaelezwa yeye pia ana vina saba na klabu ya Yanga, ili kuondoa vuta ni kuvuta za hapa na pale kwamba pengine kuna upangaji wa matokeo ama kuna mazungumzo yoyote ya kuachiliana ili mmoja aweze kupata nafasi zaidi ya mwenzake. Sasa ameamua kukaa kando kwa sasa, ajitenge kabisa, akae mbali kwa muda kidogo ili kupisha maandalizi, ambapo amewaachia viongozi wengine ambao inaelezwa viongozi hao ambao amewaachia klabu kwa muda huo wote wa maandalizi ya mchezo huo, wenyewe inasadikika ni mashabiki wa Simba, ili kusimamia maandalizi na kuchagiza ushindi kuelekea mchezo wao huo, ili Mwanza ifurahi, huku pia ahadi ya fedha kieleza kwamba iko pale pale kwamba kama Pamba itaweza kuifunga Yanga basi kuna kitita cha fedha watakipata kama timu. Sasa habari zinaeleza kwamba mlezi amejitenga kwa muda, maana yake kwa sasa timu hiyo ipo na mwenyekiti wa Pamba, na mwenyekiti wa Pamba ambaye inasemekana maelezo yeye ni shabiki kindakindaki wa Simba. Kwa hiyo kwa sasa klabu inakuwa chini yake kuhakikisha wao wanaweka maandalizi ya kutosha na kuhakikisha Pamba wanapata matokeo mazuri ya ushindi ama sare na si kufungwa mbele ya klabu ngumu ya Da Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa uzuri wa mchezo huu pia, mara baada ya Mheshimiwa Saidi Mtanda kujitenga hapo, unakuja kwa sababu ukiangalia kwa sasa Yanga imeshuka dimbani mara 21 ikiwa na alama zake 55, alafu ikifuatiwa na Simba ambao wao wameshuka dimbani mara 20 wakiwa na alama 51, ila wakiwa na kiporo cha mchezo mmoja na Dodoma Jiji, na ikitokea basi wamelevo wastani wa michezo, manake inaonekana hapa Simba atakuwa nyuma kwa alama moja kama atapata matokeo katika mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Na anayemfuata Simba ni Azam FC ambaye ana alama zake 44 akiwa na ameshuka dimbani mara 21, na Singida Black Stars ameshuka dimbani mara 21 na alama zake 38. Wengine wote ambao wanaona hapo ni kwamba wameshuka dimbani mara 21 kasoro tu Dodoma Jiji kutokana na changamoto zile za ajali ambayo waliipata. Lakini sasa tukiangazia Pamba yenyewe ambayo inatajwa kwa sasa kuwa chini ya mwenyekiti ambaye inaelezwa ana vina saba na klabu ya Simba, Pamba Jiji FC wenyewe wako nafasi ya 11 wakishuka dimbani mara 21 kama vilivyo vilabu vingine wakiwa na alama 22. Kwa hiyo kuelekea kwa mchezo huu, kama hawa wana alama 21, manake wakishinda wanakuwa na alama 25, wanatoka nafasi ya 11 wanasogea mpaka nafasi ya saba, ya nane, mpaka nafasi ya nane hapo. Na hii nakumbuka Coastal Union wana mchezo na Simba, kwa hiyo wao watakuwa wanatamani pengine kile ambacho kitatokea kule Arusha, basi kitokee kwa maslahi mapana ya kwao kuweza kuendelea kufanya vizuri ili kuweza kuchagiza vizuri kupata matokeo katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo picha na taswira kwamba mchezo huu huenda ukawa ni wa upande mmoja tu, kwamba upande wa Yanga peke yake, inaonekana imekuwa tofauti mara baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda kutotaka kujichafua wala kutotaka kuchafuliwa. Badala yake inaelezwa akiamua kukaa kando. Mara hii maandalizi yote yafanywe na viongozi ambao inasadikika ni viongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi viongozi hao lazima watapandikiza ndago kali ili kuweza kuifunga Yanga, yani Pamba icheze kwa niaba ya Simba, Pamba icheze kwa niaba ya wananchi wa Dodoma Mwanza, Pamba icheze kwa niaba ya wakereketo wa Pamba katika mikoa mbalimbali ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Hili ndilo ambalo tumekuletea mtazamaji wetu wa Costa TV. Kinachoulizwa tu ni kwamba je, itawezekana Pamba kuweza kumfunga Yanga ambaye kwa sasa anatazama katika michezo yake, kama ataendelea kushinda bila kupoteza, hategemei matokeo ya mtu mwingine, badala yake ni matokeo yake yeye mwenyewe tu. Akimfunga Pamba alafu akaja kumfunga Simba, manake tayari yeye ana asilimia kubwa za kupata ubingwa, ingawa bado kuna mchezo mwingine mgumu ambao amebakisha na awa Azam FC ambao wapo juzi waligeuza kidogo sintofahamu ambayo ilitanda kwamba pengine Azam FC ni wanazi wa Simba, matawi la Simba ama wanavina saba na Simba, mara baada ya kuchezwa Mzizima Dabi kali sana. Tulikuwa tunashuhudia kwa Mkapa Dar es Salaam bao 2-2 zikifungwa na hivyo kuondoa sasa ile kwamba Azam FC wana ukaribu sana na Simba, kila mtu pale alifia uwanjani kuweza kupata matokeo. Lakini kilichowavutia zaidi watu wengine ni kumuona Feisal Salum Feitoto katika mechi ile, mara baada ya mchezo ule akipewa jezi nyekundu, naye bila hiana akaivaa ile jezi, na ndipo hapo unaona baadhi ya watu wameanza kufikiri kwamba huenda sasa ile safari ya Feisal kutua Simba inaelekea kutimia kutokana na tabasamu ambalo alilionyesha siku ile, lakini pia mashabiki wa Simba walivyompokea wakiwa na kiu naye kubwa kwelikweli, kwamba kama wataweza kumpata mchezaji huyo basi itakuwa ni vizuri sana kwenye maslahi yao mapana ya kuweza kufanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa na kitaifa pia. Asante. Hii ni Costa TV, usiache kabisa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ndio.